Hapa leo tulikuwa na mpango wa kujenga zahanati yetu pale, imelala kwa sababu tuna uongozi usio tufaa, hususan ngazi ya wenyekiti. Kwa hiyo nawaombeni, mkinipa wananchi ridhaa hii kupitia Chama cha Mapinduzi, nikapeperusha bendera, nikashindana na vyama vingine, nikapita kuwa mwenyekiti wa kijiji, mikutano yangu ya kijiji nitaifanyia pale ng'ambo kwenye uwanja wa zahanati. Awe mbunge, awe diwani, nitafanya naye pale mikutano, kilio changu. Pale tumekuwa na mpango wa zahanati kwa muda mrefu. Ni takriban sasa miaka 5. Ni uwanja. Nini hatuna mipango? Mwenyekiti ndio dira. Kwa hiyo mimi nawaombeni wananchi wa Tandala, kama mnataka maendeleo ya kweli kupitia Chama cha Mapinduzi, nipeni kula sasa. Msiangalie uwezo wangu, angalieni akili yangu, angalieni maono yangu. Hilo ndio jambo la msingi. Hilo ndio jambo la msingi. Nchi yoyote inayoongozwa haiongozwi na matajiri, inaongozwa na maskini skini tu hao. Kwa hiyo mimi nawaombeni mnipe kula za ndio zote kupitia Chama cha Mapinduzi, nikapeperushe na vyama vya upinzani. Kazi moja kubwa nimewahi kuifanya nikiwa ndani ya utawala wa kitongoji Posta. Wana Maperere, kama mpo hapa, naomba mnisikilize. Mimi ndio niliyechangia kwenda kuwatoa kule Maperere na kuleta hapa, na wengine kuwatafutia viwanja. Kama mpo hapa, nafikiri ni mashahidi mliopo. Kwa hiyo hiyo kazi mimi naiweza, hata zahanati pale itasimama. Kwa hiyo nawaombeni mnipe kula zote nikapeperusha. Lakini pia kazi ya mwenyekiti wa kijiji naijua. Kazi ya mwenyekiti wa kijiji kwanza kabisa ni kulinda wananchi wake na kuwatetea. Ndio kazi ya kwanza. Kazi ya pili ni kulinda mipaka ya kijiji chake. Kazi ya tatu kulinda rasilimali za kijiji changu. Kazi ya nne kuibua mipango ya maendeleo ya kijiji. Hiyo ndio kazi kubwa ya mwenyekiti. Kwa hiyo ninapogombea wenyekiti najitambua. Sio kwamba sijitambui, najitambua. Ndio maana nimesema msiangalie nini, angalieni akili hapa, kichwa, bongo. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana sana, nipeni wenyekiti. Sio kitu nitabeba mimi, yani ni fikra. Kwa nawaombeni wananchi bila wasiwasi, nipeni kula zenu zote za ndio. Asanteni sana.
Athari za watu kunywa pombe kupitiliza, lakini pia vile vile kumekuwa na athari ya vijana wetu kuto kufanya kazi aidha mashambani au kazi za kujitegemea. Wewe tukikuchagua uwe kama mwenyekiti utatusaidiaje?
Mimi kwa sababu nimetangulia kusema nimewahi kuongoza Posta pale nikiwa mwenyekiti wa kitongoji. Hawa watu mimi lile zoezi niliwahi kulishinda kabisa kabisa, na hawakunishinda. Kila mgeni alipokuwa akiingia na kutoka nilimtambua kwa sura na kwa jina lake. Kwa hiyo hilo mimi nikiwa mwenyekiti wa kijiji hapa cha Tandala halitanishinda hata kidogo. Nalijua, nilitambua nyumba hadi nyumba. Kwa hiyo nikiwa mwenyekiti manake nitafanya kazi zaidi ya pale nilipofanya. Na ndio maana sasa hivi sijataka nigombee wenyekiti wa kitongoji, nimetaka ngazi ya juu. Kwa sababu kama ni wenyekiti wa kijiji nimekaimishwa nikiwa kitongoji wa Posta. Kwa hiyo mimi hapo wananchi msiwe na wasiwasi nalo, nitadhibiti.
Kumuuliza mgombea kwamba zahanati yetu ameahidi kwamba atatujengea akipata uongozi. Anaahidi atatujengea kwa muda gani? Kwa sababu imekaa kwa muda mrefu sana. Kama yeye atatujengea kwa muda gani na atapata vyanzo vya mapato kutoka wapi?
Kwa swali lako, si kwamba nitajenga mimi kwa fedha zangu mimi. Mimi ni maskini, sina fedha. Nimesema ni fikra na mawazo. Mawazo ya mwenyekiti ukiwa nayo inawezekana. Mimi nimetembea vijiji vingi sana, takriban kama vijiji 124 na ngapi vya wilaya ya Makete. Nimejifunza kwa wenzetu waliofanikiwa. Mnaanza kwa mikono, kisha mnaita serikali kuu. Sasa sisi tumekuwa tunategemea serikali kuu iseme ndio tufanye, wakati sisi hatujaanza kama kijiji. Kwa hiyo mimi ndio mbinu tutakazotangulia. Kama ni majembe tukatangulia kuchimba uwanja na jembe, kisha tumbane diwani. Diwani naye ambanage mwenzake wa mbele yake. Kwa hiyo mimi hizo ndio dira nitakazozitumia. Asante. Nashukuru mwananchi ulioniuliza swali hilo. Mimi nafikiri swali lako linafanana na huyu bwana aliyekaa hapa, nani mwananchi hapa. Nimesema haya mambo mimi kwangu hayanishindi. Nikiwa kama mwenyekiti wa kijiji. Ndio maana nimekuambia nitalinda wananchi wangu na kuwatetea. Hilo ndio Sema nitawalinda wananchi wangu na kuwatetea. Hivyo mwananchi wangu lazima nimlinde aende shambani akalime. Hivyo mwananchi wangu nitamlinda asinywe pombe asubuhi. Ndio neno la kulinda. Kulinda ni kulinda usalama.